Tafadhali msiniue, naombeni msiniue. Mwana akakurupuka kutoka usingizini, kumbe ilikuwa ndoto. Ila cha ajabu, baada ya kuamka akabeba begi lake na kuanza mwendo wa mashaka, huku akigeuka nyuma mithili ya kuna kitu kinamfuata. Huyu bwana ni mchungaji. Njiani akakutana na mabinti wawili, mmoja akamsalimia za asubuhi pasta. Baba mchungaji hakuitikia salamu, akaukaza mwendo. Osamaka akachekelea huku mwenzie akimuuliza mbona anakimbia? Sijajua, huenda kijiji kitakuwa kimemshinda. Unamaanisha nini? Tuachane nao twende tukachote maji. Turudi kwa pasta. Nyumbani kwake kuna ugeni wa mtoto wa mzee wa kanisa, anaitwa Ngemu. Ngemu aliita kadri awezavyo, lakini hakuna mtu aliyemuitikia. Akabaki akijiuliza, isijekuwa naye pia akawa amekikimbia hiki kijiji. Amaka aliporejea nyumbani akampasha habari baba yake. Wakati nikienda kisimani nilikutana na Pasta Tom akikimbia kwa uoga mkubwa. Baba mtu akasema, nina uhakika hakuwa na usiku mzuri, ila nilimuonya aondoke katika hiki kijiji pindi nilipomuua mtoto wake. Mke wake alitia agizo langu, ila yeye akakaidi. Baba, yani ungemuona alivyokuwa anakimbia unaweza sema moyo unataka kumtoka ndani ya kifua chake. Amaka mwanangu, mimi ndio mmiliki wa hii ardhi, hakuna kiumbe yoyote anayeweza kuipokonya kutoka kwenye mikono yangu. Najivunia sana kuwa na baba kama wewe. Haya sawa mwanangu, kaniandalie kifungua kinywa ili nikaandae mazingira ya kukutana na mizimu ya Ikolo jioni ya leo. Upande wa pili, Ngemu akakutana na rafiki yake na kumwambia, siwezi kumlaumu pasta kukimbia kwenye hiki kijiji. Fikiria siku chache zilizopita ametoka kumpoteza mwanae kipenzi, naye pia hakuwa anaishiwa mauzauza ndani ya nyumba yake. Hata ungekuwa wewe ungekimbia hiki kijiji. Mi nafikiri kanisa lifungwe kwenye hiki kijiji, sababu hakuna pasta aliyekaa kwenye hiki kijiji ndani ya miezi 3. Sasa niambie, kanisa litaendaje bila pasta? Baba amenieleza kuna pasta anakuja kutoka makao makuu. Sema shaka yangu ni pindi atakaposikia yale aliyowapata mapasta waliokimbia hiki kijiji. Aise, mimi ningekuwa wao wala nisingethubutu kukanyaga katika hiki kijiji, kwa maana hiki kijiji kimezidi sana ushirikina, ndio maana hakuna hata maendeleo. Ila unajua ni nini? Sema ni Mungu pekee ndo anayeweza kukomboa hiki kijiji. Wiki moja mbele kijiji kikapokea ugeni wa mchungaji. Baba Ngemu akatoa shukurani kwa niaba ya wanakijiji kwa pasta kukubali kuja kutoa huduma ndani ya hiki kijiji. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na unapokuwa mchungaji ni kazi ya wito. Na nilipopokea simu sikuwa na sababu ya kunichelewesha kufika ndani ya hiki kijiji, ila niombe samahani kwa kutokuwa na mke wangu hapa, ataungana nasi siku si nyingi. Mzee wa kanisa akasema hilo halina shida, na kijana wangu mtakuwa naye kwa ajili ya kuwaonyesha mazingira ya hiki kijiji, na chochote mtakachokuwa mnakihitaji msisite kumwambia. Pasta akamwambia hilo halina shida, ila nilipoingia ndani ya hiki kijiji Mungu amenifungua macho na kunionyesha kiza kilichotanda katika hiki kijiji, ila wanapaswa kutambua muda wa jina la Mwenyezi Mungu kutukuzwa umefika. Osamaka akiwa nyumbani anaanika mahindi ya ugali, mzee wake akafika, akamuuliza mbona uso wako unaonekana haupo sawa, kimejili nini huko kwenye kikao chenu cha wazee? Mzee akamweleza kuwa kimekwenda vizuri, si unajua hakuna kupingana na maamuzi yangu, sio wanakijiji peke yake, hata mfalme apindui katika kile ninachokizungumza. Ila baba, nimesikia taarifa za ujio wa pasta mpya ndani ya hiki kijiji. Nilimuona mwanangu kwenye rada zangu hata kabla ya kikao hakijaanza. Mwenzako baba, mimi mashaka yameniingia juu ya ujio wake. Mwanangu, usiwe na wasiwasi, hakuna wa kushindana na mimi ndani ya hiki kijiji na akashinda. Huyo sio pasta wa kwanza na hawezi kuwa pasta wa mwisho. Akileta mbwembwe atakiona cha mtema kuni. Usiku mzee akaketi kilingeni kuzungumza na mizimu ya Ikolo. Muda wote akawa analitaja jina la Pasta Timothy ambaye ndio pasta mpya ndani ya kijiji chao. Akazungumza na mizimu kuwa kama tuliweza kuondosha mapasta waliopita, basi ikawe kwa huyu mgeni aliyeingia ndani ya hiki kijiji. Mzee Odemba akaanza kunena kwa lugha ya mizimu. Alinena kadri awezavyo. Mzee Odemba baada ya kunena kwa lugha ya mizimu akanyoosha pembe na ukatoka moto ndani yake, akatoka kunguru mweusi. Mzee akaendelea kunena kwa lugha, ila safari hii alipolinyanyua pembe lake mambo yakawa ni mazito. Akajiuliza, nini tatizo? Mbona mambo yamekuwa ni magumu ghafla? Kumepambazuka. Pastor Timothy alipoamka asubuhi ya leo akatoka nje na kuangaza huku na kule. Mwana Esther akamuuliza, baba, kuna shida gani? Mbona unaangaza huku na kule? Kuna ugeni wa watu wabaya umeyazingira mazingira haya. Nilipokuwa nikisali usiku wa jana nilihisi uwepo wa watu wabaya ndani ya mazingira haya, ila wanapaswa watambue Mungu wetu wa mbinguni hataruhusu wao wapate ushindi. Huko kwa mzee wa Tunguli ameamka moja ikai mbili haisimami. Amaka alipotaka kujua mzee akamtaka aketi, kisha akamwambia kila kitu hakipo sawa. Nimejaribu kila njia kupenya ndani ya ile nyumba, lakini leo imekuwa ni ngumu. Baba, unamzungumzia huyu pasta mpya? Ndiyo, huyu mtu yupo vizuri, tena yupo vizuri kiroho. Nimeijaribu mpaka familia yake, lakini sijapata njia ya kutokea. Sasa nafikiri huu ni muda muafaka wa wewe kujiunga. Kivipi baba, nawezaje kupambana naye na bado nipo kwenye mafunzo? Hauingii kwenye vita, ila nataka unionyeshe elimu uliyoipata. Sio mimi peke yangu, hata mizimu ya Ikolo inalisubiri hilo kwa hamu. Nataka uniletee yule kijana pamoja na familia yake. Obina kwenye matembezi yake akiwa hana hili wala lile kuzitambua chochoro za hiki kijiji, akakutana na Amaka. Bibi akamchangamkia na kumwita Obina kwa jina. Obina akauliza, Tunajuana? Amaka alichokifanya ni kuhamisha mada na kumuuliza kama atakuwa amepotea njia. Nahisi kama nitakuwa nimepotea njia, maana mara nyingi huwa natembea na rafiki yangu Ngemu, ila leo amekwenda zake shamba. Sasa sijui kama unaweza kuwa rafiki yangu na kuniongoza kukifahamu hiki kijiji. Kwa jicho legevu Amaka akakubali na wakafahamiana kwa majina. Amaka aliporejea nyumbani akamweleza baba yake kuwa amekutana na Obina. Baba akauliza, ndio nani huyo? Ni yule mtoto wa Pastor Timothy. Ah, hiyo ni nzuri sana. Mzee akachekelea kwa sauti ya juu. Unajua binti yangu, huyo pasta najiona yeye yupo juu zaidi yetu. Sasa tutamfundisha adabu kupitia huyo kijana wake. Amaka akakoleza chumvi kwa baba yake, alafu mwanae amesema anataka tuonane tena. Wewe kwa sasa hutakiwi kupingana na chochote atakachokuambia, tekeleza kwa sababu sisi ndo wenye shida kwa sasa. Amaka alipoachana na baba yake akaenda kisimani kuchota maji. Akiwa na shoga yake akampa ubuyu wa namna alivyokutana na Obina, kijana mpya ndani ya hiki kijiji. Ila nisikufiche shoga yangu, nimehisi tofauti toka nilipokutana naye. Shoga yangu Amaka, chunga hayo maneno yako usije ukamweleza baba yako, maana ni adui mkubwa wa makanisa ndani ya hiki kijiji, na kila pasta anayeingia ndani ya hiki kijiji linamkuta la kumkuta. Kwa hiyo angalia maneno yako. Lakini mimi na kila dalili za kuhisi kumpenda, sasa unataka mimi nifanyeje? Amaka, usiruhusu hiyo roho ikutawale. Na kama unaweza epuka kabisa kukutana na huyo kijana. Na epukana naye vipi na wakati baba anataka masharti yake yatimie kupitia mimi? Amaka unasema, hemu achana na hayo, hem twende tukachote maji we naye. Upande wa pili tunakutana na Ajuza akiwa na mwendo wa kinyonga na kugugumia kwingi. Akakutana na Esther ambaye ni mtoto wa Pastor Timothy. Esther baada ya kumtazama huruma ikamuingia na akahitaji amsaidie mzigo wake. Esther alipobeba mzigo wa Ajuza akajiuliza, sasa huyu naye ametokea wapi? Baada ya kutembea kwa umbali mrefu katikati ya shamba la miogo, Ajuza akamwambia, hapa inatosha binti yangu, naweza subiri hapa, kijana wangu atanifuata. Esther akamkabidhi mzigo wake. Ajuza akamuuliza, wewe ni binti wa pasta mpya ndani ya hiki kijiji? Esther alipokubali kuwa ndiye, Ajuza akazama ndani ya shangazi kaja na kutoa machungwa mawili kumpa Esther kama sehemu ya zawadi. Esther akashukuru kwa alichopewa akaondoka zake. Alipoondoka Ajuza akacheka sana, ha, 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 ha. Kisha akabadilika, kumbe alikuwa ni mzee Odemba. Huyu mzee ana visa nyie. Huku kwa upande wa Ngemu anapingana na wazo la Obina kuwa na mahusiano na Amaka. Baba yake ndo adui mkubwa wa makanisa ndani ya hiki kijiji, alafu unataka Amaka ndo awe mpenzi wako? Umesema ni baba yake sio yeye. Sasa kuna ubaya gani mimi nikimpenda? Obina, ili wazo umemshirikisha baba yako? Na kama umemshirikisha amesemaje? Baba yangu hivi, baba yangu vile, baba yangu hivi, baba yangu vile. Kuna mambo hapaswi hata kuyajua bwana. Yupo busy na mambo ya kanisa. Haya anayajua vipi sasa? Obina, mimi nakwambia hili wazo lako sio zuri hata kidogo. Yaani sijui kwa nini umekuwa na mashaka juu ya hili, lakini wazazi hawawezi kujua. Haya sawa Obina, ila uwe makini sana na huyo Amaka. Esther aliporudi nyumbani mzee akamuuliza, mbona umechelewa sana? Esther akamweleza mzee wake kuwa nilipokuwa nakwenda sokoni nilikutana na Ajuza, ikabidi nimsaidie mzigo wake, ila amenipa zawadi ya haya machungwa. Pasta akayaomba hayo machungwa kabla ya Esther hayajala. Alipoyakamata mkononi mwake akabadilika rangi ghafla. Haya machungwa yana nguvu za giza, unamfahamu aliyekupa? Esther akamwambia baba yake kuwa hapana, wala sijawahi kumuona kabla. Huyu aliyekupa haya machungwa ni mchawi, na naomba umwambie kaka yako msipokee kitu chochote kutoka kwa mtu yoyote ndani ya hiki kijiji. Esther akatii kila alichoambiwa na baba yake. Pasta akatoka pembeni kwenda kuyaombea machungwa. Kwa mamlaka na kibali nilichopewa na Mungu, naamuru ubaya huu uliopo nyuma ya haya machungwa umrudie yule aliyoutuma kwa jina la Yesu Kristo. Alipomaliza kusema hivyo akayatupa pembeni. Kutokana na changamoto za kijiji hiki, waumini wengi waliogopa kwenda kanisani kwa madhira aliyokuwa akiwapata. Pastor Timothy akajikuta na kazi ya ziada kuwashawishi waumini waende kanisani kuabudu, kwani hakuna nguvu ishindalo jina lipitalo majina yote. Hamtakiwi kuogopa hata kidogo, kwani neno la Mungu linasema, njooni nyote muelemewao na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Wakati akizungumza, Amaka akapita na pasta kuna kitu akahisi, akamuuliza yule binti, huyu ni nani? Huyu anaitwa Osamaka, ni mtoto wa mzee Odemba. Pasta akasema, Mungu amenionyesha kuwa anahitaji msaada, kuna kiza kimetanda juu yake. Ikawa ni jioni nyumbani kwa pasta akiwa anasoma neno la Mungu, Obina akarudi akiwa amechelewa. Baba akataka kujua alikuwa wapi muda wote. Nilikwenda kumtembelea rafiki yangu Ngemu. Ngemu ametoka hapa kukulizia muda sio mrefu. Ni Ngemu yupi unayemzungumzia wewe? Hata mimi sikumkuta nilipokwenda nyumbani kwao, ila nilikwenda kwa rafiki yangu mwingine. Huyo rafiki yako ni wa kike au wa kiume? Anaitwa Osamaka. Mzee kumbukumbu zikamrejesha mchana alipotambulishwa jina la Osamaka. Pasta alichafuka baada ya kulijua jina la yule aliyemtaja. Obina, sitaki uwe na urafiki na huyo Osamaka kuanzia sasa, na patakapopambazuka naomba umwambie mzee amekataa urafiki baina yangu mimi na wewe. Nyakati zikiwa za usiku, mzee Odemba akaingia kilingeni na kuiambia mizimu ya Ikolo kuwa tayari amepata njia za kumkamata Pastor Timothy. Njia pekee nilionayo kwa hivi sasa ni kumtumia binti yangu Osamaka. Hakuna namna nyingine, inabidi awe na mahusiano na Obina ili tuweze kumpata Pastor Timothy. Mzee Odemba akaingiza mkono ndani ya mtungi kisha kuinyanyua juu. Hii itawaangamiza. Kulipopambazuka, mzee Odemba akamkabidhi binti yake kacha aliyoitoa kwenye mtungi wa mizimu. Amaka, chukua hii kacha ukampe Obina, ila hakikisha anaivaa mkononi mwake. Amaka kwa wasiwasi akauliza, vipi ikimuumiza? Nyamaza, kwa hiyo unataka ikimuumiza mimi nifanye nini? Fanya nilichokwambia. Amaka aliitazama kacha huku akimtazama baba yake, ni kama ana kitu moyoni ila akashindwa kukisema. Mwishowe ikabidi akubali tu, sawa baba, nitampa.
Osamaka akatii agizo la baba yake akaenda kumsubiri Obina pale wanapokutana siku zote. Obina alipofika akaomba samahani kwa kuchelewa kufika. Kisha akamwambia kuwa baba yangu amefahamu kila kitu kuhusu mimi na wewe, ila ameniambia nikwambie kuwa hataki kuona urafiki kati yetu. Ila usiingiwe na mashaka kwa sababu hilo sio wazo langu, ni wazo lake. Mimi nitaendelea kuyalinda mapenzi yetu mpaka mwisho wetu. Osamaka hakuwa na raha kabisa, akazama mfukoni na kuitoa kacha aliyopewa na baba yake. Obina alipoitazama akamuuliza, hii ni nini na umeitolea wapi? Nimekununulia zawadi kwa ajili yako. Amaka akamvisha. Obina akaisifia sana kuwa ni nzuri na akamshukuru. Obina aliporudi nyumbani, dada yake Esther akamuuliza, ulikuwa umeenda wapi? Baba amekuangaza kila kona na hajakupata. Wakati mazungumzo yakiendelea, Esther akaiona kacha mkononi kwa Obina, akamvua na kuijaribishia Obina, hii umetolea wapi? Mbona ni nzuri sana? Ah, nimeinunua sokoni wakati narudi nyumbani, ila hiyo nirudishie kesho, nitakununulia ya kwako. Esther kwani alielewa sasa, akamwambia kwamba we niachie hii, kesho ukinunua hiyo hiyo ya kwako. Kulipopambazuka nyumbani kwa pasta ukawa ni msiba wa kuondokewa na binti yake Esther. Jana tu alikuwa mzima, kivipi leo awe marehemu? Nitamwambia nini mimi mke wangu? Mzee wa kanisa hakuwa na la kumwambia zaidi ya kumfariji. Vyema tukamshukuru Mungu kwa nyakati hii ngumu tunayopitia. Kwa upande wa mzee Odemba pakaliki, anazunguka huku na kule. Amaka akafika kwa kiwewe na kumwambia baba yake kuwa binti wa mchungaji amefariki. Baba mtu akamwambia kuwa nalijua hilo, ila anajiuliza imewezekanaje afe binti badala ya kijana aliyevaa ile kacha. Ndo Amaka kushtuka. Kwa hiyo baba ulitaka kumuua Obina na hilo ndo jukumu nililokupa. Sasa najiuliza imewezekanaje afe yule binti?
Baba, tafadhali usifanye hivyo, mimi nampenda Obina.
Ni upumbavu gani unaonieleza? Eh? Mapenzi? Mapenzi ni nini? Hebu achana na hayo mambo mapenzi. Mapenzi ni udhaifu. Na usije subutu kunieleza tena huo upumbavu. Sasa kwa usalama wa mizimu ya Ikolo na mimi baba yako, hakikisha unaipata hiyo kacha kivyovyote vile. Nguvu zilimuisha Amaka baada ya kujua dhamira ya baba yake ilikuwa ni kumuua kipenzi chake Obina. Licha ya kulia kote kule, Amaka akakutana na Obina na kumpa pole kwa kuondokewa na dada yake kipenzi Esther. Kisha akachukua kacha aliyokuwa amempa awali na akampa kacha nyingine. Ikawa ni usiku kwa mwendo wa kunyata na wasiwasi mwingi, Amaka akadumkiza kacha ndani ya mtungi wa mizimu. Ile kufumba na kufumbua, mzee Odemba akaingia kilingeni. Akajisemea mwenyewe huu ndo muda wa kummaliza Obina. Mzee akaanza kuyapiga manyanga bila ya kujua silaha aliyoitega imemgeukia yeye mwenyewe. Alipomaliza kunena kwa lugha ya mizimu akafyatua skadi. Safari hii ikamrudia yeye mwenyewe. Unaambiwa alipigwa sarakasi moja takatifu. Alikuwa ni swala la kusubiri umauti ukamfika papo hapo. Asubuhi na mapema Osamaka akaenda kuomba msaada kwa Pastor Timothy. Obina akauliza kwani kimetokea nini? Amaka ikabidi afunguke ukweli wote juu ya yale ambayo babake alikuwa akiyatenda. Osamaka akaeleza kuwa katika hiki kijiji hakuna pasta aliyeweza kustamili kuishi hapa sababu ya uchawi wa baba yangu, na alitaka mimi ndo nirithi mikoba yake. Pastor Timothy akauliza baba yako yuko wapi? Osamaka akamwambia kuwa
Baba amekufa, kacha imemuua. Naomba unisamehe, maana sikujua kuwa na nia ya kumuua Obina pindi aliponipa ile kacha. Sikujua kama tu itakuwa chanzo cha kifo cha Esther. Pastor, nisamehe. Ila nilipojua ukweli niliichukua kacha kutoka kwa Obina na nikaenda kuiweka kwenye mitungi ya mizimu alipokuwa akifanya ya kwake. Kimbola kikamrudia mwenyewe. Baba amekufa, Pastor.
Hiyo ilimuuma baba mchungaji baada ya kufahamu ukweli juu ya kuondokewa na mtoto wake kipenzi Esther. Ila akasema huu ni muda wa jina la Mwenyezi Mungu kutukuzwa ndani ya hiki kijiji. Sasa ni muda wa kuondoa giza lilotanda katika hiki kijiji. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa Closed Village. Imeishia patamu eh? Tunatamani kujua maombi yalifanyika au ilikuwaje? Niambie hapo kwenye comment lipi ambalo umejifunza kupitia movie hii ambayo imeandaliwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea ujumbe pindi tu movie mpya inapopandishwa kupitia ukurasa wako wa Wispoti Recaps. Like, comment, share. I'm out.